Bali mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV, tumerudi tena on air na niko na ndugu yangu hapa. Tunakuja kuangalia zoezi ya timu ya Bana Ponga. Kama tunavyojua sisi wote, kesho ni siku ya Dafesta. Kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Kuna game ambayo itachezeka hapa asubuhi, lakini jioni itajituma pale yenyewe. Lakini tuko na brother, tunataka tujue tu maoni yake ni yapi hasa kwenye game itakayochezeka asubuhi na mambo mengine yatakayofanyika kwenye Dafesta. Kaka, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko sawa.
Majina labda unaitwa?
Kwa majina naitwa majina yangu mimi naitwa Konde Boy.
Kuna majina mengine ambayo huwa unayataja taja unapenda kuyasikia.
Mimi naitwa Baba Rose, Baba Nicholas, Baba Safi, alafu Baba Halan. Yeah.
Poa sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunawaonaga sana kwenye kuja kuhudhuria mazoezi ya Bana Ponga. Nataka nijue unakuwaga na cheo gani labda kwenye timu ya Bana?
Yeah, mimi sema ukweli mimi kwenye timu ya Bana Ponga waga sina cheo chochote kile. Yaani ni mshabiki sugu, fanya nini cheza kama sio.
Sawa. Bana Ponga, labda unaona kunakuwa na shida gani hasa kwenye game kama
Na timu yetu iko sawa, sema tu maandalizi siku hizi ilikuwa kama vile na kidogo, lakini sasa naona timu inaendelea iko sawa, tutaweza. Yeah.
sawa. Mimi naamini kesho, najua kesho kuna game ambayo itachezeka hapa ambayo itakuwa na Dafesta Cup. Nataka nijue kwanza maoni yako wewe kama mshabiki sugu. Unaona zoezi linavyokuwa likifanyika kwenye Bana Ponga labda pengine una uhakika kuwa na ushindi gani au matokeo gani ya kesho?
Yeah, nafikiria kesho tutacheza
Ndondo.
na Ndondo. Kwa hiyo mimi kama mimi nasema Bana Ponga tutafunga goli 2-0. Fanya kikosi changu na kiamini kiko sawa na nina uhakika kweli tutafunga. Yeah.
Okay. Kuna nini labda ambacho kinasababisha sana wewe uamue uamini kama mtafunga, kwa sababu najua hujawahi kuhudhuria labda mazoezi ya Ndondo au sijui Ndondo unajua wachezaji wao. Kipi kinachofanya wewe uamini kama mtawafunga watu wa Ndondo?
Okay, asante sana mtangazaji, hiyo ni swali nzuri sana. Tutafunga Ndondo. Cha kwanza mazoezi yetu ni mazuri, cha pili tuna wachezaji wazuri, na cha tatu tumejiamini mpaka tuite Ndondo ije hapa, tunajua udhaifu wao, tutawafunga.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna ile misemo ya kwamba Bana Ponga waga mnatumia sana dawa kwenye game zenu. Nataka uwadhihirishie mashabiki na watazamaji wa Moz Public TV. Hilo likoje kwa upande wako?
Kiukweli Bana Ponga tuna dawa, na dawa yetu ni kwamba sisi tuna mazoezi mengi sana kwenye msimu. Kuna timu zinapiga mazoezi kwa wiki mara 2, na dawa yetu Bana Ponga tunapiga mazoezi kwa wiki mara 5 mara 6. Hiyo ndio dawa yetu kabisa.
Kwa hiyo dawa yenu ni mazoezi.
Yeah.
Okay. Sawa, mimi nataka nijue kuhusiana na kile ambacho labda unaona timu yako ikija kuchukua ushindi. Unaandaa zawadi gani wewe kama shabiki labda kuzawadia na kuamini timu yako?
Okay, of course. Mimi kama kwenye timu yangu ya Bana Ponga nishatoa zawadi nyingi sana za mbuzi, za jezi, za nini, lakini nafikiria kesho tena na zawadi yao nzuri. Siwezi nikasema kwa sababu mara ya kwanza nilitoa zawadi kila mtu alipenda afunge, kwa hiyo no, naharibu ile link attack. Kwa hiyo ninajua akifunga ile na zawadi ya timu yangu
Kwa hiyo ukiona ukiongea labda kila mtu akitaka afunge wanakuwa wananyimana zile
zile ya opportunity ya.
Poa sana. Ukipewa nafasi labda uzungumzie Bana Ponga kwa mambo matatu unaweza kwa mazuri, unaweza kuzungumzia kwa yapi?
Yeah, Bana Ponga uzuri wao ni kwamba wote ni under age. Bado wanakuwa, yani wana nguvu ile ya ujana. Sisi tushazeeka.
Gani?
Unaona? Kwa hiyo naona bado muda ni mrefu sana wa kuvuma. Ndio cha kwanza. Cha pili ni timu ambayo haikubali kufungwa kiuzembe uzembe hivi. Bana Ponga ukiwafunga umedrawn. Hiyo ni sifa yao. Cha pili Bana Ponga naona kama bado wanapendana, ule upendo. Unajua kwa sababu kuna state zingine utakuta watu wako ni wengi sana, lakini chakuwa hii ndio Leopard, hii ndio nini, hii ndio nini, unaona?
Inakuwa ni kimoja.
Yani nyingi sana. Si bado tunapendana. Hiyo ndio napenda Bana Ponga, na ndio sifa zetu tu na ndio nguvu yetu hapo.
Okay. Poa. Mimi naamini bwana unakuwa na rafiki yako Prudence. Sijui kama umemwacha wapi.
Ya rafiki yangu ametoka kidogo ameenda Dubai na kuna kuelekea, maana ana safari zake za kufika Dubai, Ujerumani, akifika mpaka Afrika kule. Kwa hiyo namtakia safari njema, ni rafiki yangu kweli, ni peace, na najua Dubai alipo iko salama kabisa.
Okay. Vitu gani ambavyo labda amefuata kule Dubai?
Prudence kule Dubai ana hoteli yake pale ambayo anaandaa pale. Ya Prudence pale Dubai amefuata, kuna hoteli yake ambayo ameandaa miaka 6 Marekani, ameinvest kule Dubai. Kwa hiyo akifika kule Dubai anaangalia kama inaendelea vipi, yani kazi yake. Tanzania ana nyumba zake kama 20, kama 15 20 hivi Kigoma, Dar es Salaam na Arusha. Kwa hiyo mambo yako fresh tu ya. Yeah.
Poa sana.
Tumeenda huko.
Ukiambiwa labda ukipewa nafasi uongee kitu chochote labda kuhusiana na game ya kesho na matokeo yote ambayo yatakayofanyika kesho, unaweza
Oh, kiukweli kesho kama mimi Baba Rose, Baba Safi, Baba Holland, Nicholas, oh, nasema kweli kesho ushindi ni wetu. Japo kwa mambo mengine Mungu anajua, lakini kwa zoezi hii naona kesho kweli ya wajamaa watoboe, ya watoboe kabisa.
Sawa sawa, sisi tunashukuru sana, lakini pia ongea chochote na mashabiki zako, mimi mashabiki wa Bana Ponga, waahidi chochote kwa.
Okay, mashabiki wa Wanaponga nasema kwamba muje kwa wingi kushabikia timu yetu Dimoi. Cha pili, fuateni TV yetu pendwa hapa kwetu hiyo ya Moz Public TV. Ni TV nzuri, haina ubaguzi, inahoji mtu yoyote yule ambao una dukuduku lako ukatoa. Na cha pili ni kwamba timu yetu tuwape ule ushauku ili tufunge tupate ushindi wa timu yetu na tusherehekee sherehe yetu ya Dafesta kwa furaha. Na safari njema kwa ndugu yangu ameenda huko Dubai Prudence, Mungu amjalie afike salama na namheshimu sana. Yeah.
Okay, bwana, sisi tunashukuru sana, tukutakie siku njema.
Asante sana.
Okay.
Alright.
Moz Public TV, sisi ni sisi.